Hodi King'ombe, hodi Msua, hodi kwa Mnanka. Hebu tusalimiane, weka mikono namna hii, weka hivi. Bado weka rasha rasha hivi. Asiyepunga ni mchawi, analogaga watoto wa watu bila sababu. Mwangalie jirani yako, analoga alogi. Asiyenyosha analoga watoto. Weka rasha rasha namna hii, weka holo King'ombe, weka mikono namna hii, rasha rasha. Mwombee kura Mama Samia, mwombee kura Rais, mwombee kura Mnanka. King'ombe oye! Hapo vipi ndugu zangu? Naomba tusikilizane, naomba tutulie ma DJ wangu. Mimi natokea Arusha, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ameeleza mwenezi mstaafu. Nimewahi kuwa diwani, meya, mkuu wa wilaya, sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Nimekuja hapa kwa shughuli zangu, lakini Chama cha Mapinduzi popote uliko unafanya kazi.
Karibu King'ombe. Kazi endelee.
Kazi moja iliyonileta ni kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba 29
Tunatiki.
kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Msua, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tunaenda kumpata rais mwanamke ambaye sio kwamba tunamjaribisha kuwa rais.
Tunamjua.
Amekuwa rais leo ni miaka 4.5.
Ndio.
Amejaribiwa, tumemwona na ameleta maendeleo ndani ya muda mfupi.
Amekamilisha miradi yote.
Nataka niwaambie wananchi, mimi nazunguka nchi nzima. Mimi nazunguka nchi nzima. Na kwa muda ambao nimefanya kazi kama diwani, kama mwenyekiti, mpaka meya, mpaka DC, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, Rais Samia Suluhu Hassan ndo rais pekee ameshusha miradi ya maendeleo kwenye vijiji na kwenye kata zetu. Nchi nzima vituo vya afya vilivyojengwa na zahanati havihesabiki. Madarasa yaliyojengwa hayahesabiki. Barabara za lami. Mimi wakati nasoma seminari Sumbawanga nilikujaga miaka ya nyuma sana. Kulikuwa na barabara ya lami, ile barabara ya Nyerere, si inaitwa barabara ya Nyerere, si inaitwa barabara ya Nyerere, si barabara gani? Ilikuwa barabara mbili Sumbawanga mjini. Leo mji wa Sumbawanga una barabara za lami mjini na una taa za barabarani. Utafikiri hata usiku ukitembea utafikiri ni mchana. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Wangapi wanasema Oktoba tunamtiki Mama Samia tarehe 29? King'ombe! Ina ujumbe wa mheshimiwa mbunge. Ana mkutano mwingine amenituma mimi kama mjumbe wake. Mheshimiwa mbunge amenituma. Najua mna kero ya maji. Kuna maeneo maji hayajafika. Ameniambia kuna kero tatu amenituma na nataka niseme mbele yako mheshimiwa ili wasikuulize tena maswali. Kwa sababu kukiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, unaishi Ilali mbunge, Mnanka diwani, hakuna kero ambayo haiishi. Mheshimiwa mbunge amenituma mambo matatu. La kwanza ameniambia tarehe 29 mkishapiga kura akiapa, kero ya maji itakuwa ni historia kwenye kata yako yote, sio mitaa, kwenye kata nzima.
Kero ya pili amenituma, ahadi ya pili ameniambia kata yenu kero ya madawati itakuwa ni mwisho ndani ya siku 100 ya uongozi wake wa ubunge na diwani huyu hapa. Siku 100 kero ya madawati mwisho. Ameniambia kero ya tatu, mnataka barabara ya lami. Na kwa kweli mheshimiwa, kwa sifa ulionayo hutaki kukaa kwenye kata yenye vumbi, hutaki uwe na lami na taa za barabarani. Mheshimiwa mbunge ameniambia pale lami ilikoishia itafika kwenye makao makuu ya kata. Pigeni makofi huko alikoishi. Amenituma ahadi ya tatu kwamba ninyi kama huku mmeambiwa nyinyi ni manispaa, ni mji, umeme mnawekewa kwa 320,000. Mheshimiwa mbunge amenituma na naomba niwaambie huu ujumbe mheshimiwa, naomba mnirekodi. Mheshimiwa mbunge amenituma. Hatuwezi kuwa na kata ya Msua ikafanana na pale mjini. Tunataka wananchi wa kata yako mheshimiwa diwani, haina tofauti hata Arusha mjini. Arusha ni jiji, kuna kata kama Tera, Mkono, Bara, Mushono, umeme unawekwa kwa 27,000 ndani ya jiji la Arusha. Mheshimiwa mbunge amenituma na tarehe 18 Mheshimiwa Rais anakuja hapa Sumbawanga. Kuanzia tarehe 29 tunapiga kura, tarehe 30 matokeo yanatangazwa usiku huo. Mbunge anaapishwa, ameniambia umeme kwenye nyumba zenu mtaweka kwa 27,000 peke yake. Piga makofi. Hapo vipi? Wangapi umeme ukiwa 27,000 wataunganisha kwenye nyumba zao? Hebu weka. Piga makofi mheshimiwa mbunge, piga makofi mheshimiwa mbunge. Mbunge aishi oye! Sasa hapo una rais, hapo unaishi, alafu kwenye udiwani unataka kuweka gunzi. Hiyo tochi itawaka kweli hiyo? Wangapi wanasema magunzi hapana, tunataka mahindi? Wangapi mnanielewa lakini nyie watu hapa? Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo betri yetu na tochi yetu nani? Nani? Nanka